Jamani, hii ndio
Watu wawili wakazi wa kijiji cha Ikwambi, kata ya Mofu, Kilombero mkoani Morogoro wamefariki dunia kwa kupigwa risasi na polisi huku wengine wawili wakijeruhiwa katika tukio hilo. Taarifa zilizothibitishwa na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura zinaeleza kuwa mauaji hayo yametokea kufuatia vurugu zilizoibuka wakati wa polisi wakijaribu kuwaokoa viongozi wa kijiji hicho ambao walikuwa wamefungiwa kwenye ofisi na wananchi. Inaeleza kuwa chanzo cha wananchi hao kuamua kuwakamata viongozi wa serikali za vitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Mofu ni kufuatia tukio la wananchi wa jamii ya kifugaji kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima na kuwapiga, jambo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara bila viongozi wa vijiji na vitongoji kuchukua hatua. Taarifa zinaeleza kuwa tukio la mwisho la wafugaji kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima limetokea Oktoba 22, 2022, ambapo siku moja baada ya tukio hilo wananchi waliandamana na kuwakamata viongozi hao kisha kuwafungia ndani ya ofisi mojawapo ya serikali. Polisi walipofika kwenye eneo hilo ili kuwaokoa viongozi hao, ndipo vurugu kubwa zilipotokea na kusababisha polisi watumie risasi za moto na mabomu ya machozi na kusababisha mauaji hayo. Akizungumzia tukio hilo, IGP Wambura amesema tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa ikiwa ni kuwawekea pembeni askari hao waliohusika katika tukio hilo, wakati timu maalum ikienda kufanya uchunguzi wa kina kujua kama askari hao walitumia nguvu kubwa kupita kiasi. Inset Kamanda Wambura. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Leo wakiwa wameandamana, wamekamata baadhi ya viongozi wamewaweka ndani, ni wakina mama, vijana, wazee na wakina baba pia, kwa maana makundi mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo. Kijiji cha Ikwambi.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.